Gilly Bonny Online TV.
Wakati vuguvugu la Dr. Wilbroad Slaa kurejea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA likipamba moto, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema hajapokea taarifa yoyote kuhusu kiongozi huyo wa zamani kurejea. Hata hivyo, Mbowe ametaja masharti ya kurejea kwa mwanachama yeyote aliyewahi kushika wadhifa wa juu na kuondoka kwa kukashifu chama hicho, anapaswa afanye uungwana wa angalau kuzungumza na viongozi. Kauli hiyo ya Mbowe inakuja ikiwa ni siku chache tangu Dr. Slaa ambaye ni katibu mkuu wa zamani wa chama hicho aonekane akizungumza na wanachadema wilayani Karatu. Septemba mosi 2015, Dr. Slaa alitangaza kuondoka ndani ya chama hicho na kustaafu mambo ya siasa akiwa ndani ya vyama kwa kile alichoeleza kuwa hakuridhishwa na mwenendo wa CHADEMA. Akizungumza, Mbowe amesema chama cha siasa ni chombo cha watu, hivyo kina uwezo wa kuwapokea na kuwaachia, akisisitiza hakuna urafiki au uadui wa kudumu katika siasa. Lakini amesema angetamani kuwa wanachama walioondoka kwa kashfa na kudhalilisha chama hicho wanapotaka kurejea watafute uungwana wa kuzungumza na viongozi na kutoa taarifa.
La Dr. SLAA kama CHADEMA mtampokea, ameshakwambia chama chetu cha kidijitali, mtu yote anaweza akajiunga na chama hiki ama akatoka. Lakini tutambue chama cha siasa ni chombo cha watu, sio club. Unajua mkiwa na club mnasema tuna memba 200 na ni hawa na masharti ya kuwa memba ni haya. Lakini kwenye chama cha siasa, chama cha siasa ni chama ambacho kinaweza kikapokea watu, kikawaachia, kikawapokea, kikawaachia. Hakuna urafiki wa kudumu ama uadui wa kudumu katika siasa. Lakini swala ni je, kwa mtu ambaye alikuwa kiongozi mwandamizi ndani ya chama chetu kama Dr. SLAA, ujio wake hauwezi kuwa sawa na mwanachama wa kawaida tu kule chini. Lakini sisi hajatufikia. Yeye alikuwa Karatu, akazungumza na nchi yake kule Karatu, akamaliza. Ametoa kauli kali kali, saa nyingine dhidi yetu, saa nyingine kutuunga mkono. Sasa yote hayo ni mambo ya kibinadamu, ya kimaisha. Maisha lazima yaendelee. Tunawakaribisha wote CHADEMA. Tunawakaribisha wote CHADEMA.
Mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA John Mrema amesema kutokana na mfumo wa chama hicho ni vigumu kubaini kama Dr. SLAA ni mwanachama ama la. Hata hivyo, akizungumza katika Club House, makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara Tundu Lissu ameonesha kukerwa na kauli aliyoitoa Dr. SLAA kwamba wakati akiwa katibu mkuu wa chama hicho CHADEMA walikuwa wakiratibu baadhi ya matukio ya utekaji nyara wa watu.
Kama Dr. SLAA amesema hayo maneno ni mjinga. Mjinga. Kama kuna watu wanateka wengine nyara, wawe ni CHADEMA usio CHADEMA, unatoa taarifa polisi, kuna wateka nyara hapa. Kama kuna watu wamepanga njama za kuua mtu, njama za kuua mtu ni kosa la jinai. Jaribio kutekeleza hizo njama na kufanya jaribio la kuua mtu ni kosa la jinai, unapeleka polisi. Likifanyika jaribio la aina hiyo, polisi wanachukua hatua, wanachunguza. CHADEMA wanaruhusiwa kuua watu? We Mende. CHADEMA wanaruhusiwa kuteka watu nyara? We bwana Mende.
Mheshimiwa, ni kauli ya katibu mkuu wa CHADEMA. Kauli ya katibu mkuu wa CHADEMA.
Ni kauli ya mjinga. Ni kauli ya mjinga nimekwambia. Na polisi waliipuuza kama waliisikia, kwa sababu ni kauli ya kijinga. Kama kweli kuna mtu alitekwa nyara na watu wa CHADEMA, polisi wanaopaswa kufanya kazi, wanaojua kufanya kazi, walipaswa wachunguze. Walichunguza? Hawakuchunguza. Polisi wanaojua kufanya kazi walitakiwa wachukue hatua, wakamate wahalifu wanaohusika. Hawakukamata mhalifu hata mmoja, hawakushughulika. CHADEMA hawaruhusiwi kujaribu kuua watu. Kama kuna mtu wa CHADEMA alishiriki kupanga mauaji, kuja kunishambulia mimi, kunipiga risasi zote zile, polisi wa Tanzania hawakuwa na mamlaka ya kuchunguza? Walikuwa nayo. Kwa nini hawakuchunguza? Kwa nini hawajachunguza mpaka leo? Kwa hizi ni hoja za kipuuzi mnaozirudia rudia, mnarudia kosa, kuna mnarudia rudia hoja za kipuuzi. Nyie mnaepukaje kuwa wapuuzi? Kulikuwa na swali jingine? Katika kesi Waliopeleka COVID-19, hakuna mahali popote ambapo wamesema kwamba walipelekwa bungeni kwa barua ya katibu mkuu wa CHADEMA. Hakuna. Hakuna. Katika kesi waliopeleka mahakamani hawajawasilisha barua yoyote ya katibu mkuu au inayodaiwa kuwa ya katibu mkuu wa CHADEMA. Hakuna. Wewe hayo unayoyasema kuna barua ya katibu mkuu ya kukanushwa iko wapi? Haiko mahakamani. Hiyo iliyopo iko wapi? Wamekwenda mahakamani wanadai waliotufukuza kwenye kamati kuu wameshiriki kwenye baraza kuu na hoja kama hizo. Hakuna aliyesema sisi tuliteuliwa na kamati kuu ya CHADEMA. Watano miongoni mwao ni wajumbe wa kamati kuu hiyo. Kwa haya maneno ya barua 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 barua, nyie mnaoyarudia rudia mnaonyesha mlivyo wajinga. Mkaangalie faili la mahakama, it's a public document. Mkaangalie faili la mahakama la kesi. Kuna mahali wamesema kuna barua ya katibu mkuu, wameionyesha. Stop being fools. Sikiliza, kwa sababu nyie mnatakiwa mfahamu taratibu. Mnajifanya wajanja, you don't know the rules. Utaratibu uko hivi: ili mtu awe mbunge wa viti maalum, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapeleka fomu za uteuzi kwa katibu mkuu wa chama, kwa John Mnyika. Kamati kuu ya CHADEMA ikikaa ikaamua juu ya nani awe mgombea wa viti maalum. Hao wanaochaguliwa na kamati kuu kuwa wagombea wa viti maalum wanaenda kwa katibu mkuu, anawapa zile fomu zilizoletwa na tume, fomu za uteuzi wa wagombea ubunge wa viti maalum, wanajaza. Wakishajaza hizo fomu, katibu mkuu ana sehemu yake anajaza kama katibu mkuu wa chama, anasaini na kugonga muhuri. Akishafanya hivyo, anapeleka hizo fomu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kupokea hizo fomu, baada ya uchaguzi, matokeo ya uchaguzi yakishatolewa, ikajulikana vyama vitakuwa na wabunge wangapi wa viti maalum, mkurugenzi wa uchaguzi anapeleka hayo majina, hiyo orodha iliyoandaliwa na chama kwa mlolongo uliowekwa na chama, anapeleka bungeni. Hao walio kama ni idadi ya 18 au 19, spika tume inachagua kwamba walioteuliwa ni 1, 2, 3 mpaka 19, inapeleka majina kwa spika. Kazi ya spika ni kuapisha. Kwa hiyo ili tume ipeleke majina ya COVID-19 lazima iwe imepata fomu za uteuzi na orodha ya katibu mkuu John Mnyika. John Mnyika, katibu mkuu wetu, amesema consistently siku zote fomu alizopelekewa na tume bado anazo mpaka leo. Sasa hayo majina ya COVID-19 yalitoka wapi?
Hili ni swali linalotakiwa kujibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wala sio na Spika Ndugai. Tumepiga kelele sana, tumemtukana sana Ndugai mgogo yule, na tuna halali nyingi tu ya kumsema yule mgogo mshenzi kabisa, aliongoza bunge hovyo kabisa. Lakini kwenye hili la COVID-19 alitakiwa kupokea orodha ya iliyopelekwa kwake na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Wilson Mahera Charles. Hiyo orodha ya COVID-19 aliitoa wapi? Haikutoka CHADEMA. Fomu za CHADEMA bado tunazo. Yeye aliitoa wapi? Of course tunafahamu walitengeneza mkakati wao, wakawasiliana na hao COVID-19, wakawaambia sisi tutawapa ubunge na hakuna mtu atakayewaondoa, nyie njooni. Kuna mmoja mawasiliano yake yalipatikana. Kulikuwa na voice message kipindi fulani ya mmojawapo kati ya hilo kundi wakizungumza na Wilson Mahera Charles. Kwa ilikuwa njama. Ndio maana yule aliyekuwa gerezani akatolewa usiku usiku, kesho yake mbunge. Haramu, haramu, haramu. Halafu watu wanajitia hapa kwamba oh, CHADEMA mtaenda kukanusha lini? How do we kanusha hii haramu? How? Tusemeje zaidi ya kwamba haya hayatuhusu? Hayatuhusu. Haya ni mambo ya CCM. Haya ni mambo ya CCM ya kina Magufuli. Ameyapokea Samia. Maybe Samia atayafanyia kazi. Tumemwambia Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Rais, usipigane vita za Magufuli, kashindwa yeye kafa. Tuendelee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.